Viongozi katika kaunti ya Murang'a wametetea kuanzishwa kwa vyama vipya vya kisiasa katika eneo la Mlima Kenya, wakisema kuwa kila mwanasiasa ana uhuru wa kuanzisha chama chake na kuomba uungwaji mkono kutoka kwa wananchi. Wakiongozwa na mwakilishi wa kike wa Murang'a Betty Maina, viongozi hao wanasema hatua hiyo ndiyo njia bora ya kuhakikisha kwamba jamii ya Mlima Kenya inaweza pia kupata nafasi katika meza ya taifa. Kauli hizi na kushiriki ipasavyo katika meza ya kitaifa. Kauli hizi imeibuka siku chache baada ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kupinga kuanzishwa kwa vyama vipya vya kisiasa eneo hilo, akisema kwamba vyama hivyo vyote vinahusishwa na chama tawala cha UDA.
Alikuja lini hapa Githuri akafanya mkutano, akafanya public participation, mkamwambia yule mtu mtachagua ni yule peke yake atakuwa kwa hiyo chama yake ya DCP? Alikuja lini hapa? Hata chama cha Uhuru Muigai Kenyatta ameanza kupiga juu anataka kila mtu, sisi watu wa mlima tukue kama kondoo tumemfuata. Sisi hatutalazimishwa kufuata mtu chala. Kama hiyo ndio tutapata kura, waacha kura ikae, lakini we stand with our own principles, we stand with our own conscience, and one man will not coerce the Mount Kenya people to follow him. We are not sheep to be flocked together in one political paddock. Tupewe ruhusa, kila mtu afanye kazi. Wakati wa kazi ukimalizika, tutakuja hapa wakati wa campaign.
Kama huko Embu walisimamisha chama yao ya DP wakaruhusiwa waendelee na chama yao, hata sisi watu ya Murang'a tukisimamia chama yetu ipewe heshima, tufanye uamuzi bila kushurutishwa. Sawa sawa.